Simba ni mnyama hatari sana mwituni, lakini jana aliweza kujeruhiwa. Ndicho ambacho amekiposti Maulid Kitenge hapo, mchambuzi wa soka, kuhusiana na Simba kuweza kujeruhiwa, lakini akiweza kusema pia kwamba pesa za mama bana zimerudi, zile M5 bana, zile ambazo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuziahidi. Mambo yako hivyo, lakini sio mbaya, naweza kuchambua pia hapo akisema Raja hawana wakiwa hawana mpira, tactical shape ilikuwa 154, lengo likiwa ni kuzifunga nafasi za katikati mwa uwanja na nyuma, space management. Mpango huu uliipa Simba nyakati ngumu wakati wakiwa kwenye attacking shape yao ya 225. Kivipi? Ilikuwa ngumu Simba kubato kwenye 7v9 kwa sababu Raja wakiwa hawana mpira, watu tisa nyuma ya mpira, 9 men behind ball. Tatizo jingine kwa Simba walikuwa nalo ni partnership ya Sadaga Mzamiri kushindwa kuweza kufanya kazi vyema kipindi cha mpito, kuanzia kwenye passing na uwezo wa kutengeneza matendo ya haraka, na hii ilisababisha muda mwingi Saido Chama kurudi kuweza kusawazisha kuanzisha mashambulizi, kitu ambacho kikawa kiufundi ni faida kwa Raja, kwa sababu kwenye shimo la nambari 10 muda kuna setting number 10, sawa bwana. Lakini akiweza kusema pia goli lililofunga Raja ni matokeo ya kucheza kwa pamoja kwa kutumia pasi nyingi, accuracy, sema collective playing. Kipindi cha pili akisema hapo kipindi cha pili wakaamua kuwa offensive sana, matokeo yake wakawa wanaacha space nyingi nyuma ya mstari wao nyuma, na hasa kwenye upande wa Kapombe na Mohamed Hussein. Simba ilikuwa ngumu sana kushinda mechi mbele ya Raja ambao wana ball carrier wengi, Simba ikiwa haina mpira. Chama, Baleke, Saido na Mkude hawakuwa na defensive action quality kuanzia kwenye passing, kureact kwenye matukio na positioning ilikuwa juu sana. Na akimalizia hapo bwana huyu ni Maulidi Kitenge amechambua kwa undani sana kuhusiana na gemu ya Simba ambayo ameweza kupoteza mbele ya Raja, rekodi pekee ambayo walikuwa nayo Simba, lakini imeweza kuvunjwa tena bwana.